Ahla wasahlan marhaban bikum ya ayuha mushahiduna alkiram, nipo Fuoni Kibondeni, nipo Fuoni Kibondeni. E bwana, nunua kiwanja kwa kupitia pesa ya faida wewe. Usinunue kiwanja kwa fedha ambayo umeichunga kwa muda mrefu alafu ukaitoka pamoja like boom. Umeelewa vizuri hapo ulipo. Sasa nimetoa ofa. Nilitoa ofa kwa watu 10. Zimebakia nafasi za watu 4. Umeelewa vizuri, watu wa sita tayari washatoa milioni 2, milioni 2. Manake sasa hivi hichi kiwanja kina ukubwa wa mita 20 kwa mita 27. Umenifahamu vizuri? Bei yake ni shilingi milioni 20. Unatakiwa utoe shilingi milioni 2 fedha ya awali. Halafu kila mwisho wa mwezi utaanzia kulipa milioni 1 na kuendelea. Kwa umepata milioni 1 unaleta, milioni 2 unaleta, milioni 1.5 unaleta, ili mradi deni lako la milioni 18 ndani ya mwaka uwe tayari umelimaliza. Umeelewa vizuri? Usiogope. Unatakiwa uthubutu. Vitu vingine vinaongeleka ndugu yangu, umeelewa vizuri? Kwa nitafute kupitia namba 0714249514. Hapa ndipo na matajiri wamechukua viwanja vili fast, akasema hii rahisi kwa sababu nanunua kiwanja kupitia faida kama upatu tu, yani kupitia faida. So pesa yote nitoe milioni 20 ninunue kiwanja, alafu baadaye nitafute pesa tena kuja kujenga, mtaji wote nishaweka kwenye kiwanja. Lakini uongo, kwenye milioni 20 nimetoa milioni 2, inabakia milioni 18. Milioni 18 nitaenda kuizungusha sasa ili nipate fedha ya kulipa kidogo kidogo. Sasa wewe unahitaji nini ndugu yangu? Hebu angalia mazingira yalikuwa mazuri safi kabisa, na kule tayari watu washaanza kujenga. Upande wa pili kule watu washaanza kujenga, nyumba zipo, umeme upo na kila kitu. Unahitaji nini? Kimbilia hii fursa. Nitafute kupitia namba 0714249514. Mimi naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq kama uko Omani, Qatar, Dubai, wapi? Njoo tuishi Fuoni Kibondeni hapa. Vile vile nitatengeneza sehemu ya kuchezea watoto, nitatengeneza bustani, nitafunga taa za sola, tutatengeneza barabara za ndani. Lakini vitu vyote hivyo vinatengenezwa kupitia mauzo ya viwanja hivi. Unifahamu na faida yake. Umeelewa vizuri hapo? Yaani tunawekeza tena hapa. Umeelewa vizuri? Sio kusema jamaa pesa natoa wapi? Ndio nishakupa ukweli huo. Kila kitu kinawezekana. Tunatakiwa tuthubutu na kujiamini. Na mazali Mungu hasinzii. Unaogopa nini? Kwa sababu dunia anaendesha Mwenyezi Mungu. Umenifahamu? Gari anaendesha binadamu, ndege anaendesha binadamu. Lakini unakuwa huna wasiwasi ukipanda ndege. Lakini dunia inaendesha Mwenyezi Mungu, una wasiwasi wa nini ndugu yangu? So nikutakia siku njema.